Acha nitoe hii jali bana. Toa jali kiasi bana. Out. Twende basi. Ah, mazee. Bado kuna baridi, kuna upepo bado na baridi bana. Siku poa sana leo, kuna upepo bado. Belt iko wapi? Ndaka heat. 55. Oh, ni wind inakatia. Weather ni poa. Hii ni kama double digits. Ni kama tuko 15 or something. Sasa ama ni 12 degrees hivi. Hebu nione 55 minus 32 itakuwa ngapi? Like kitu kaa hiyo. Sasa wasema sasa tuishi niko kwa hii place inaitwa Medicine Lake. Nikaita Cedar Lake kitambo by the way. Chini gari tuishie bana. Oof. Heat, heat bana, heat. I need the heat. Ah, twenda wapi sasa? Sasa ni saa ngapi? Oh, 7 already. Takuishia kwa mall kidogo niangalie viatu. Sika kuna time. Anyway, sijui nitoe kofia, kuna baridi kiasi. So nimekuwa hapa hivi, hii inaitwa Medicine Lake, hii inaitwa Clifton E. French Regional Park. Ni part of ile Three Rivers. Hii lake inaitwa Medicine Lake. Niko huku in the winter, nimekaa huku sahii spring. Though kuna baridi kiasi. I mean, I have to come back again siku ingine. Sasa tuishie bwana, niwashow vile how to get out of here before it gets dark. Oh, niko thirsty nianze. Kuna maji hapa. Tutry ku Kuna hiccups si good sign. Inamaanisha niko dehydrated. Sasa nda back up mdogo mdogo. So kama kwa hii park ndio hivyo bana, iko hivyo. Naweza peleka kwa park yenyewe iko aje? Tuliingilia hapa hivi by the way. So sasa tunaenda sasa. Sasa ni mahali tunaenda. So during summer kuna shuttle bus. Shuttle bus ni kama kitrain hivi lakini ni basi. Iko na vitu kama unaingia ndani unapo ndasho kila kitu ikifika summer. Umeona? So unakuja hapa hivi, hapa ndio the end. Shuttle stop. Hiyo basi yasimama hapa hivi, shuttle stop. Shuttle not in service. Unaambia hiyo sign. So hapo una rent boat, na kama ni rent boat kila kitu. We will do everything this summer. So danganyi. Na kama na watoi ama ni kama peke yangu ama ni kama na msupa. Msupa mgani akuje? Msupa mazee, kama ni msupa. Kuja ubonge na mimi tuweke no, I'm kidding, I'm kidding. Married, married. Kapi ring? Acha nitafute ring yangu. Kuna ring hapa hivi, unaona? Angalia, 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 angalia. I'm married. Unaona? Ndio hiyo ring yangu. Very, very much married. Unaona? I'm very married. Ndio hiyo ring, unaona? Nimevaa ring. So mwaga very married. Usishangae sana. This is what I do. So hapa hivi unachama boat. Una nimevaa ring. Ndio hiyo. Ka ring. Imu kanea kwa gari just in case conveniently tuitoe bana. Ni silicone. Ni so but msupa kam ni ubest tu, si story na nini. So tunatoka sasa hapa hivi tunatoka. Na bado kuna woods hapa hivi, ni park. So tutapanda juu. Ninge explore hiyo trail but ndai explore siku ingine by the way, hiyo trail. I'll explore the trail siku ingine. I think it is simple. I think inazunguka but you never know. You never really know. Nataka kuexplore baadaye. Kuna baridi bado by the way. It's very cold, super cold, super super cold. So hope microphone, oh, microphone iko on. Sasa ile musahau bana. Unajua story ya filming si rahisi vile vile unafikiria. Sometimes ile utashida bana. Unaona? So leo by the way kwa story ya camera niko na DJI Action 5 Pro iko pale mbele. Hii ni GoPro Hero 13 Black ndio hii hapa. Alafu iko na DJI Osmo Pocket 3 kwa nyuma. Alafu iko na DJI nyingine Osmo Pocket 3. Hizi ndio kamera za this year by the way. Niko na GoPro I think mbili napatiana kitu kaa hiyo. Sijui hata ziko wapi. Ama oh, nishapatiana moja. Oh, niliuza moja. Ah. Niliambia John nilibuy GoPro moja very cheap by the way, very cheap. Nilisahau hata hiyo story. Niliuza. Sijui kama ameibuy, alichukua kweli hata sikumbuki poa, ndauliza. Niliuza GoPro, ilikuwa very good deal. Ah, naona madeer hapa. Ha? Deer. Tukazione ama? I see deers, man. Kuna parking inaweza ingia hapa kwa siwezi ingia, too late. Ziko parking lot deer. Zinapiga raundi tu. Anyway, tuendelee tu. So ndio hii place ya parking.
Kumeanza ku get dark by the way, so tutaendelea tu. Sasa hapa nachomoka mdogo mdogo, napanda mlima. Content ni mob by the way, ukiishi Minnesota content ni mob sana, utashangaa sana. Na kuna so much content. Nakwenda wapi sasa? Which is the best mall? And the north ama south? South ama wacha tuende south. So ndio hii park yenyewe hapa hivi when you live in the park. Alafu taishia south. That could be a good deal. Back to driving videos by the way. Due to no public demand. It may happen too by the way, it may happen. So park yenyewe ndio hii. Count your time. Tulitoka pale chini kama maybe 4 minutes already in. Sasa nitoe kofia. Hata kama I'm dehydrated but tuto kofia. Ni kama approximately speed limit ni 20. Oh my goodness, naona kama 35. Huh? So park ndio hii, una drive chini unakama alafu unaingia hapa hivi, ndio park iko hapa hivi. Siku ya summer itakuwa more open, manyasi itakuwa green. I think within a week itakuwa na green manyasi already. The manyasi is gonna be green. Ama vipi? Manyasi. Mimi ni msoma manyasi by the way. Nikaongea hiyo kilugha, nilikuwa Milimani Primary School. Unaona? Msoma Milimani karibu na Yaya Center huko hivyo. Chuo ya mababi, mimi sikuwa babi. Ni ile tu huyo principal wa Milimani akanajua Buda. Sijui walikuwa wapi na yeye, walikuwa wanajuana. Msana ingia road ama kuna bike. Tulimwache aende, nisimgonge alafu nimpatie insurance sawa sasa. So hapa tunachomoka by the way. We are leaving the park. We are officially leaving. Leaving, leaving. Hapa ndio kuna gate. Salama ifungue iko shut down, kuna gate hapa. Alafu ni place ya karao, utility, whatever kwa hii side. Kuna mahao poa hapa by the way. Kuna mahao poa sana hapa hata across the street. Nitakuishi neighborhood hapa hivi across the street. Baadaye kuingiana. So without further ado, tunaingia freeway sasa. Naenda towards highway 169. Unaona? Tuende shopping kidogo. Sijui niende shopping gani. Na two places nafaa kuenda kuangalia viatu na maybe itwaje? Nataka kitu kama kihoodie. Sweatshirt hoodie, kitu kaa hiyo. Sweatshirt hoodie. Juu kuna mwoga na moja na ni chafu, ni sijakauka bado. So I don't know what I was thinking, but natafuta hoodie. Cheap tu, ile cheap cheap tu, ile place ile, cheap cheap tu. Unaona? Si express sana. Ya job na ya kuvaa kama sahi. Juu unajua ukivaa hoodie temperature si it's not too cold, it's not too hot. So nikuwa na hoodie itakuwa ni kama naivaa ndani alafu navaa hii jale nje. So in case ikuwa too hot nikitoa jale bado kuna ile warm, niko na ile warm clothing. Naelewa si? Hata matrao trao zangu zimezeeka. Kuna jeans moja kwanza ya blue mazee imeanza kukua too stressed up. Inaitwaje? Distressed jean. Ina mashimo shimo mazee, nimesikia vibaya yani. Na nilibuy ilikuwa ya mwisho kabisa kwa hanger. Unajua by the story ya manguo yoga very funny. Nguo hizo kama alafu zinaenda, zinakama alafu zinaishia. They come and they go. Unaona? They come and go, they come and go. Sijui nipitie hii barabara, niko hapa hivi juzi juzi. Kienda kwa dealership. Hebu tuone. I'm tempted, I'm tempted. No, no, that's not go. Ama tuende sijui, tuende tu. Nilitembea 5 miles. Nilipeleka gari yangu kwa dealership akaniambia hawezi fanya haraka haraka, nikaiwacha huko. Nikatembea karibu nichukue Uber. Nikaona hakuna haja ya Uber. I walked for 2 hours mpaka home. Ni hapa. Hii ni mtaa by the way, but hii ni a different zip code. Unaona? Yani ni mtaa ndio, but a different zip code. Nini hapa ambulance bana? Mgonjwa? I think so. So I'm looking for, niko na viatu pea mbili hizo itwa Adidas Tracker ama ni Tracker TR something TR Canada TR version 4 I think. Hizi viatu nimekaa nazo karibu 6 7 years. Muzivaa during summer. Niko na viatu za winter na summer. Sina viatu mob sana by the way. Na viatu kama okay, inaweza kuwa funny nikiambia wasee hivyo. Niko na only my pair of shoes ni kama nne hivi ama tano. Umeona? Kuna boots za winter, alafu na zile si boots hivi lakini somewhat kama trekking kwa place ile iko, I mean you get the point. Ni trekking shoes. Alafu niko na hizi ma Adidas pair mbili, alafu kuna ile itwangaje hii moja inaitwa Saujina, hiyo Scorpio na itwangaje. Na so kama tuseme walking shoes niko na tatu peke yake, three pairs walking shoes. So mutembea sana siku hizi. So nimeona mazee kuna vile acha nitafute juu hizi zimeanza kuzeeka. Ile lebo ya Adidas ime peel off, nikajua nazipatia mileage ni aje.
So because I'm going to be walking in summer, I'm trying to shop around nijue exactly what kind of shoes people use to walk. Usually it was a trail. But the thing ile, they're so old, 7-year old, ile design imechange. And the new design ni bambi sana. It's not that comfortable. Umeona? Nataka ile viatu ile unatembea kwa place iko paved na place iko off road kidogo, ile kama kwa trail. Alafu ni soft pia. So I'm looking for that. Kuna Chinese brand, but lazima nizi sample kama $26. Hizi Adidas ni kama tuseme kitu $80 hivi. But si buy sahi, I'm just going to shop around. Lakini definitely natafuta hoodie, ile sweatshirt hoodie. Ile ya kuni keep warm. Kama sasa niko nimevaa hoodie. Niko na moja tu by the way, niko na moja ile ya grey ile. Na ilikuwa chafu nimeiosha hata hiyo chafuka haraka sana juu nikivaa 2-3 days imechafuka. Unaona sasa sema niko na ingine ilizeeka mpaka ikaanza kunini kushed off. Anyway, my personal stuff. Tunaenda hiyo place sahi. That's where I'm headed to. Van iko kwa shop, so siwezi do anything kwa truck anymore. Unaona, hope is it getting dark? Ni change scene ama is a change scene haraka niseme is a stop alafu niweke night mode. Night mode ilini impress sana by the last time. I was very impressed. Ama tuende tu. Won't take long. Tunaenda kama a few minutes hivi kwa freeway. I was very impressed by hii DJI night mode yake. Ni noma. Ni noma sana by the way. GoPro saa hii ina fail kabisa, I'm pretty sure. But hii night mode ya DJI, my goodness, I was very impressed. Hatuendi mbali though, tunatua hapa karibu hapa. Shingia kwa freeway hapa hivi tutafika tu. Quick, quick, quick. So this year pia niliambiwa ile request ile ni kuna ile acting nilikuwa do last time ile ya Easter, ndakuwa Roman soldier, but this time nimebuy nguo zangu. Ndakuwa Roman soldier bana. So walikuwa very impressed when niki act last time. So not bad, not bad. I'm a good actor. Hizo hopes za kwenda Hollywood zinaingiana. So back to what I was talking about kwa ile tukianza video leo. Sijui kwa video moja ama video mbili, but just in case. Usini misunderstand by the way. I have my own personal beliefs, but nikuja hapa hivi, don't let my opinions fool you. Muaga na very strong perspective towards other things. But in terms of political, niko very neutral. Mi ni liberal. Umeona? Ukikuwa na issue fulani kama ya LGBTQ, ama ya abortion, ama ya racism, slavery, hizo zote hizo. Iko politicized inakuwa very dirty game. Sababu mnakuwa pinned against each other, ile divide and rule. The people who rule you wanaangalia wanacheka. Look at them fighting over stuff that we created. No, inakuwa weird. So mi sikuwa gonna take position, niko very neutral. So ukiniuliza, "Albert, are you against LGBTQ or are you for?" So what am I supposed to tell you? No, kwa sababu am I one of them? Musema hivi, it's based on my experience. Before that ilikuwa tu something that I heard of. But sahi niko na my relatives ni my LGBTQ from my wife's side. Nothing has changed about them. Walianza maybe 3-4 years ago, come out the closet, they're still the same people. Tuna interact the same way, tukimeet, tunabonga, naona. We respect each other. As long as hawatry kuni convert mimi ama tukaa hiyo, it's okay. They human beings first. Sijui kama understand. Kuna wasa na problem na TikTok. I'm not against anybody. Those people are human beings first. No. We are first human beings. That's the most important thing. Hata kama msa ako prejudiced against me, ako racist against me, that's their problem, see my problem. Mi naangalianga we are all human first. Na respect every living being. That's it. See, I'm not against anybody. If you have your opinion, that's your opinion. Si yangu hiyo. Kabisa. Never be, never has, and never will. No. Sio sema ati, oh, hiyo ni yako. That's your opinion. And you have the right to exercise your opinion. As long as I infringe na privacy yangu. That makes sense. That's the most important part ya hizi vitu. Isi infringe na story yangu na privacy yangu. We keep story yako ikuwe yako na ukae nayo hapo. I'll be happy. No. I won't interfere with you. Keep it, be happy. The moment unataka kuniambia Albo, sasa hapa sasa you're crossing the line. Na nimelearn hivyo kukuwa na wife. So I disagree na wife. We are married but so tuna disagree in everything, every level. Umeona sasa? Hiyo ndio the worst part ya relationship. You never always agree. No, alafu ile the test of time inakuwa proven on how good mna resolve. Yani test ya marriage ni conflict resolution. How do you resolve your conflicts? Hiyo ndio what makes the marriage last. So mujuanga one thing, siwezi walk away juu She's the mother of my kids. So kama tuna problem, we'll figure it out. Hatujai agree, by the way, kwa vitu mob sana. But mumwambie, sikiza, I'm not against you. I'm for you. So ile tu my expression ile I'm expressing from my point of view. See, against you, it's different from yours. Maybe you'll grow to it or you'll grow out of it later. But believe me, from the bottom of my heart, what I'm telling you ni ile positively. So kama nyi wase nyinyi watch, nyinyi, you, you and you and you and you. Same thing. I'm not against you. Actually, I appreciate. I want to get to know you more. Unaona hivyo kama kuna wase nimejua over time. I'm never against you, by the way. I will never be against you. I just want to get to know you more. Sababu najua nikijua, when I learn about your personality, uta improve yangu pia. You'll sharpen mine in a way. Ni about community. One day ndakuwa na time ndakam Kenya, tuta meet in person. Labda nyinyi mtakam hapa tuta meet in person. Labda itakuwa tu hivyo yani we know each other. One day we'll meet. At least majority of you. I'm pretty sure na meet wase wengi. Kuna wase wako mbali kama Kwame yuko China, maybe nitakumvisit, unaona? Possibility, it's endless. But I'm not against you or anything. You be you. Whatever information you have, how you live your life, I respect that. Unaona? Don't let me tell you how to live your life. You live your life the best way you know how, and your influences and everything. You know me nasema, by the way. So don't get me wrong at niko against you. I am not against you. I never have, never will. Na appreciate ile, you know, na, we are different together. That's good enough for me. I don't want to tell you what to do, and please don't tell me what to do too. Ni hivyo basi, unaona? Nikaa nina homa, nimekaa nje sana by the way. But namalizia vida hapa, nishaingia kwa hiyo mall. Naangalia viatu kidogo what they have. Sinunui anything by the way. Alafu naenda kuangalia sweatshirt. Hiyo ndio muhimu, sweatshirt. Alafu nirudi home. That's it. It's getting dark anyway. Nimetoka tu home evening. Unajua hii time ya job hiyo imeshika, lakini kuna job inaendelea, lakini mimi kataa. Ni ile job ile ya pond ilinitoa, ilitoka roho kabisa. Sitaki kuido anymore. Nangojea job ingine different. So it is what it is. Nachukua day off. Ni stressful kidogo, nimezoea kudo job, so I feel very weird that niko free. Lakini ndio hivyo bana. There's always something to do. Ku catch up. Kama sasa nataka kudo ma first quarter already iko done already first quarter, so itabidi nifanye nini? Nifanye ma taxes za quarterly. Unaona? Msee nimeanza kukama hapa naongeza speed na mimi nataka kumpita. Sasa tuende. Sasa kuna funny yani. Na alafu oh, I was going too slow. Let me speed up. Sasa niambieni difference. Wacha niweke night mode hapa alafu niambie difference. Na stop tu kamera kidogo alafu tutaendelea. Hii kamera ya mbele hii nilipenda sana by the way, night mode ya DJI or DJI Action 5 Pro. Nilipenda sana by the way. Awesome, awesome kabisa. So tuko kwa light hapa hapa na try. Video inaisha tu na few minutes by the way. Bado nimesema video. Nikawa naongea Kiingereza. But ni hivyo by the way. You be you. I appreciate you being you, authentic. Sana do hivi, na stop hii hapa hivi recording. Alafu nifinye inazimika akia nani. Alafu niwashe tena. Itawaka tena. Sawa, iko hapo hivyo nimewasha. Alafu niende kwa camera setting, alafu niende kwa night mode. Niweke hiyo. Alafu tuanze ku record. Sijui nakaaje. I was very impressed last time. Basi nimeanza ku record tena. So ndaanzia hapa tena. Ndio kwa show night mode iko aje? Kwa lights hapa hivi. So tuendelee. Sasa tuko night mode. Ah, ilini impress sana. Very impressive. Sikuwa najua hiyo siri. Kuna preset yake inakaa poa sana. I can do it manually pia, lakini nasema I don't want to fiddle around the camera. But ndio hivyo by the way, say you be you, be you. Unaona? Be your authentic self. Sababu there is nobody like you. Billion people, how many? 8 billion people in the world, you are the only you. Hakuna mtu kaa wewe. Unaona? So whatever your fears, that's what makes you. Mimi sijakam kuambia what to do. Mimi nasema tu wasee kuweni successful. If anything I say na kupromote wewe na kusaidia kukua positively, na kuinfluence positively, na kuinspire, that's good. Unaona? Inspire, motivate, educate. In my own perspective. Hata mimi sijui kila kitu, but kuna vitu if you can see me nime succeed place fulani, that means you can succeed too. Ndio hata mimi by the way, kusema kweli kabisa, the things I do, the reason why mfanya Maisha States na Kiswahili ni nini? Ni learn kwa Ibra. By watching him. Watching him inspired me to do the same thing.
Of course nilikuwa na hiyo YouTube bag anyway from the beginning. I always wanted to have something to record. Lakini ile ilikuwa enhanced when I saw my brother doing something that I wanted to do. Alafu yeye alikuwa pioneer. He was doing it so well. Can inspire kusema, what if nikuwe selfish, sema let me talk to my friends. Alafu nikudi limit to only my friends. Itakuwaje? Itakuwa poa sana. Nikasema exactly. This is exactly what I'm going to do. It's club sana. Tujamaliza vida bana. So ndio hivyo bana. So I can make so many videos nikiwa home. So zile mwa na withhold ndio nisiongee sana. But labda tutaona vitu du Monday. Monday nachukua tutaona tu, by the way, we'll see. Lakini ndio hivyo. Usiji count out. You matter. You matter to this world. Usiangalie ati, oh, I'm so poor. You're not poor. Unaona? Musema kila siku poverty ni mindset. Unaona? She's the state of your being. Everybody is rich in resources, in intelligence na kila kitu. Poverty ni mindset. Kama muishi kama mindset yangu, like I'm a millionaire already. I'm a multi-millionaire in my mind. Sija catch up na hiyo dream bado, but I just live like I am. So as doing that inakuwa closer and closer to the reality. Ina make sense? So naingia hapa hivi kwa shopping mall inaitwa Knollwood. Nilikuwa naishi mtaa kitambo hapa karibu na Hopkins, inaitwa St. Louis Park. Lakini nikaa tu Hopkins anyway. Hopkins tu across the street. So hapa hivi kuna DSW. Itonga Designer Warehouse. DSW. Designer Shoes Warehouse. So pale zile zimetoka kwa rack, zile zimekaa hapa hivi, unaweza get really good deals hapa hivi. I think kama zile washaziuza already. Wako na brand new pia, wako na everything, wako na ile brand new in between, everything in between. So hapa ndio muka mkuangalia. So natafuta zile ma Adidas walking shoes or similar to what I have. Difference ya hapa kubuy online, ile hapa you can try them on. Unaona difference? You can actually try them on. Alafu tajua ni aje. So DSW. Naingia hapa chini. Old Navy. Old Navy ndio Ibra. Ibra shamekia video kwa Old Navy, I'm pretty sure. Kwa time you buy nguo zake Old Navy. Mimi kwa taste yangu ni different. Mimi pendanga zile color ziko a little bit. So kama grey. Grey is one of my favorite color. Blue, black. Basically mimi ni blue, black, grey. Those are my colors. Hakuna kitu kingine. Blue, black, grey. Those are my colors. Mundi hapa hivi sasa DSW kama mnaona. Hapa ndio nakuja by the way. Ama nimepotea. Ndio hiyo. DSW. DSW. Unaona hivyo? Ndio hapa basi. Designer Shoe Warehouse. Hapa hivi mimi nakam kuingia saa hii. Nazunguka tu ndio muone in case kuja hapa hivi ujue ni aje. Kuna niece wa best yangu alikam huko last year, nilipeleka shopping ni aje? Si mimi, wife alimpeleka shopping. Niambia wife ampeleke shopping. Ampeleka shopping nikajua kila kitu. So hapa hivi ni kama, oh my goodness, hiyo nimeenda kwa bump vibaya ni aje. Kuna ma speed bumps hapa hivi. Kore the traveler, Kore. Nasema hajaiona speed bump. So Jumaa mwa mtu wa tizi, mu park mbali kabisa, mbali. Angalia, nakuja kupaka hapa hivi. Ah, sikizi mimi si mlazy sana. Ibra amekia video mob sana hii mtaa by the way, Ibra. Laundromat iko pale, alikuwa kwa ile building pale construction. Nikamuona sikio kitambo by the way. Nimekaribia ama? Kije reverse ni cheat, I'm cheating. Oh, sasa naona. Sijui mbona kwa na show kienda mbele. Okay, hapo sasa. Sasa sema nashukuru sana, thank you for watching. Kama una swali yoyote kama kawaida, comment down below. Naona any ideas za video. Nimesema this year ni Maisha States. Trucking mshaona enough. If you really need to see trucking videos, na kuna zipost kwa ile channel yangu ya Al Haul. Hata kama sibongi, ile tu muone flow ya job. Ndabonga bado, ndabonga. Ndabonga Kiswahili bado by the way. Rarely English ama nakuwa na mix mix juu audience ya Al Haul ni different. But because ni wasame mmekuwa loyal na make video za trucking na zipost tu kwa hivyo. Nikianza job sababu muchelewa kama maybe 2-3 weeks hivi nikiwa busy. But saa hii ni ile nakam kudo shopping kidogo. Na appreciate sana by the way, every time mna show up, mna watch video, I really appreciate that. Mnipatia inspiration. Alafu nataka kujua kwa jua. Sasa sema Albo nipatie kamera. Msee mimi sina kamera. Sijui niwaambiaje. Niko na tu ile whatever I have is whatever I have. So chapa yangu si unlimited resource. Tukijuana, tuongee na wewe for a while, kuko na opportunity, naweza pata kamera ya kupatia. Jumuzi buy very cheap by the way. Kama GoPro ni $200. Original price ni 350 I think. So ina make sense kubuy saa zingine kama iko on discount. Si kila siku, ile tu kuwa na overstock, they want to get rid of some, ama msee alibuy akakuwa dissatisfied akai bring back because iko open box, Wakamcharge 15%. Sita kwa 15% low price. Nikiangalia kama there's nothing wrong with it, nakaa nayo one month, kama iko poa kabisa, alafu kama nilibuy mpya 13. Hii nimebuy juu ya specific reason. Nataka try kushoot anamorphic. Niko na anamorphic lens ya Osmo 3 na ya GoPro sijanunua bado. It's supposed to be out sometime this year. That's why I bought it. Anamorphic ni ile ya movie, ile stretched out, ile wide. Anyway, thank you for watching again. I appreciate kila siku mkiwatch video. I'll see you on the next one. Sasa kama mnaniona, hebu GoPro. Peace. About. Oh man. Microphone iko wapi? Nimekuwa na hizi DJI mingi sana siku hizi. Sasa tuzime gari. Ooh, too cold. Too cold, too cold. Too cold.